Dr. Kahyoza, karibu sana.
Asante sana, nashukuru, fahari yangu kuwa nawe.
Kitendo cha Waziri Mkuu Boris Johnson kumwandikia barua ya kulisimamisha bunge kwa wiki kadhaa Malkia Elizabeth wa pili kinaleta tafsiri gani? Je, ni hofu ya Johnson au ni njia mbadala aliyoamua kuitumia ili kufanikisha dhamira yake kabla ya kufikia Oktoba 31?
Nafikiri ni vyote viwili, na nianze kwenye dhamira yake. Ni kweli kwamba ni jaribio la kuweza kutimiza kile alichokiahidi na kile ambacho alijitambulisha nacho wakati wa mchakato. Na kuna sababu kadhaa. La kwanza, alijua kabisa kwamba hakuna mtawala yeyote nchini Uingereza kwa maana ya aina yao ya utawala wa kifalme ambaye aliwahi kumkatalia ombi waziri mkuu la aina hiyo, ukiachana na Queen Anne mwaka 1708. Kwa alijua kwamba anaweza kupita katika kizingiti hicho na kwenda mbele. Lakini jambo la pili ni kwamba kumbuka kwamba Boris Johnson hakuchaguliwa hasa kutoka kwenye chama chake cha Conservative kwa sababu ya umahiri wake wa kuweza kulitatua jambo hili, lakini ilikuwa ni jambo la elite, ile daraja la wakuu wa chama cha Conservative kuweza kublock au kufunga nguvu ambayo ilikuwa inakuja kwa kasi kubwa ya Nigel Farage na chama chake cha Brexit Party. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kuja na mtu aina ya Boris Johnson kwa haiba, kwa wajii na tajriba ili kuweza kwa kweli kucontrol nguvu ya Nigel Farage. Na kwa hilo anaonyesha kwamba amechukua hatua hii ili kuweza kwa kweli kufikia yale matarajio. Na jambo la tatu kwenye matarajio ni jambo ambalo limekuwa likitokea katika historia yao ya hivi karibuni. Usisahau kwamba Boris anafahamu kwamba yeye atakuwa waziri mkuu wa tano kama jambo hili litakuwa kumegwa au, I mean, ndio kutetereshwa au kumomonyolewa na swala la Uingereza na masuala yake ya Umoja wa Ulaya. Kumbuka Margaret Thatcher baada ya ile hotuba ambayo maarufu kama the Blue Speech ya mwaka 1988 ilikuwa ni kisababisho kikubwa sana cha kumuondoa katika waziri mkuu. John Major akafuata, ameondoka kwa waziri mkuu kwa sababu hiyo. David Cameron ameondoka kwenye waziri mkuu kwa sababu ya swala la Uingereza na Umoja wa Ulaya. Bi Theresa May ameondoka kwa sababu hiyo. Boris Johnson amesoma hizo alama za nyakati na akajua kwamba ni yeye anayefuata. Kwa hiyo inaweza ikawa ni njia ya kuona kwamba okay, ngoja nipite njia hii niende mbele. Lakini ya pili nafikiri ni hiyo uliyosema kwamba ni aina fulani tu ya kutafuta jinsi ya kutapatapa na kuona atakapotoka katika jambo lenyewe, kwa sababu mambo muhimu hapa ni ya kuweza kufahamu. Ukijaribu kuangalia umuhimu wa bunge katika jambo hili umekuwa mkubwa sana, na umekuwa mkubwa, tusisahau, kutokea kwenye historia ya kura yenyewe ya maoni. Jaribu tu wakumbushe katika kura ile, ukijaribu kuangalia zile kura za watu kwa ujumla, watu waliopiga kura kusema tunaondoka, tunataka kuondoka ndani ya Umoja wa Ulaya walikuwa milioni 17.4 dhidi ya wale milioni 16 waliosema tunataka tubaki. Lakini ukienda kwenye majimbo 406 yalipiga kura ya kujiondoa katika Umoja wa Ulaya dhidi ya majimbo 442 peke yake yaliyopiga kura kusema tunabaki ndani ya Umoja wa Ulaya. Sasa mgogoro au swala kubwa nakuja kwa wabunge. Angalia mgawanyo wa majimbo tuliosema. Wabunge 160 peke yake ndio waliopiga kura ya kuondoka katika Umoja wa Ulaya. Wabunge 486 walipiga kura ya kubaki. Kwa hiyo hata pale watu walipokuwa wanamlaumu sana Theresa May, ukweli ni kwamba bunge la Ulaya, bunge la Uingereza kama lilivyo hivi sasa haliwezi kukubaliana na mpango wa Uingereza kuondoka bila kuwa na makubaliano, kwa sababu wabunge wengi na wengine wamebatizwa majina mabaya kwamba ni wasaliti wa Uingereza. Lakini ukijaribu kuangalia wabunge hawa hata kutoka kwenye kura ya maoni, wabunge 486 walikuwa na mwelekeo wa kubaki. Kwa hiyo njia mojawapo ni kuweza kuwa block, kuwaondosha katika mchakato huo ili kuweza kufanya labda anavyofikiria kufanya mambo kuwa marahisi.